Hello, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ bwana, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika channel yako hii ambayo inakupa maelekezo ya applications, website pamoja na kufahamu mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya tech. Kwa siku ya leo bwana, nataka nikupitishe kwenye upande wa application moja hivi ambayo ni dictionary application ambayo ni maarufu sana na imetoka muda kidogo, ipo katika Play Store na inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa, watu wanaendelea kuitumia na walio wengi wanaendelea kuisifia. Application hii ya dictionary haina utofauti sana na zile dictionary ambazo tulikuwa tunazitumia kipindi kile tupo mashuleni. Kama unaweza kufahamu zile dictionary za Oxford, ziwe za Kiingereza au ziwe za English and Swahili au English to English, na zina maneno mengi. Endapo utatafuta neno lolote la Kiingereza basi hauwezi kulikosa. Uzuri wa dictionary hii pia inakupa maana ya neno ambalo umelisearch, ambalo unahitaji kufahamu maana yake, na pia inakupa mifano. Huenda hilo neno haujalijua vizuri, basi itakupa mifano na utalitambua hilo neno lina maana gani. Dictionary hii ni ya Kiingereza. Nadhani sasa hivi tunatarajiwa tutumie dictionary za Kiingereza ili kujenga uelewa wetu vizuri zaidi, tofauti na kutumia dictionary za Kiswahili to English. Angalia pindi ninaposearch maana maneno haya na jinsi inavyoniletea. Huu kama ni mfano tu kabla tujafahamu application hii inaitwaje. Application hii ya dictionary inaitwa WordWeb. Ipakue kutoka katika Play Store ya simu yako ama App Store na uendelee kuenjoy kwa kutafuta maneno tofauti ambayo hauyafahamu maana zake katika Kiingereza na uendelee kuenjoy. That's it. Tukutane baadaye tena katika channel yako hii ya Big Talent TZ kuendelea kupata mafunzo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya tech. Naitwa Salumu, unaweza kaniita Salu the Genius. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa video nyingi tena nzuri ambazo zinaelekeza mambo tofauti tofauti. See you next time.